Kukesha ni kukaa katika hali unayojua ya kwamba jambo laweza kutokea wakati wowote. Kama hauna neno hili la nuru ya Mungu, kama huna neno hili ambalo imekutia nuru katika mawazo jinsi ya kuenenda, utatembea gizani. Kesha kwa ushujaa, kwa sababu kila ambacho tunaamini ni kweli na ni hakika, kama vile Biblia inavyotuambia kwamba ahadi za Mungu ni kweli na ni amina.
Ni furaha yangu mpendwa, Mungu ametuwezesha tuonane tena. Ni kipindi cha Yesu Yuaja. Kipindi hiki chatimiza malengo yake ya kutukumbusha hatima yetu. Dunia hii tumepewa nafasi, sisi ni wasafiri. Dunia hii si kwetu, tuna mahali tunaenda. Ndio shabaha ya Mungu kutuumba tupate kukaa na yeye milele, ili apate kuwa Mungu wetu na sisi tukae kuwa watu wake. Ndio shabaha halisi ya kwamba licha ya wazazi wetu waliotutangulia kudanganywa na kuibwa na kuchinjwa na kuharibiwa, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ni uzima katika mahali palipo pazuri, mahali ambapo Yesu mwenyewe alisema kwamba nimeenda kuandalia mahali, halafu nitarudi tena nitawachukua, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Ndio hatima yetu. Na ndiposa baada ya yeye kuwa duniani, baada ya yeye kufanya kazi kubwa ya kutufundisha, kutuonyesha njia ya kuelekea kwa Baba, akajitoa yeye mwenyewe kwa sadaka, akafa kwa ajili yetu, na kwa damu yake tuna msamaha wa dhambi. Aliwekwa kaburini, na siku ya tatu alifufuka, na baada ya siku 40 alipaa akaenda juu mbinguni kukaa na Baba, na ndiposa tunamngojea arudi tena atuchukue tukae pamoja na yeye milele hata milele. Ni hadithi tamu, Yesu yuaja. Wakati mwingi pia twajikumbusha ya kwamba tunapomngojea Yesu Kristo arudi kutuchukua ni kama safari. Mtu anapoanza safari hajafika mahali ambapo anaenda mpaka amefika. Unapoanza safari kwenda Nairobi, utafika Nairobi ukishafika. Njiani kuna mambo mengi, njiani kuna njaa, njiani kuna magari, njiani kuna watu wa aina mbalimbali. Hata njiani kuna watu ambao wanaenda opposite, yani hawaelekei mahali ambapo wewe unaenda. Lakini kwa sababu makusudi yako ulipoanza safari, utajitia moyo, utakaza mwendo mpaka utakapofika uendapo. Safari ya kwenda mbinguni ni safari. Tunaposema kwamba Yesu yuaja, safari ilianza ulipookoka na kumwamini Yesu kwa Mwokozi wako. Siku ile ulipotambua dhambi zako, ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na Roho Mtakatifu akazungumzia na kukunongonezea, akakuhimiza ndani ya moyo wako ya kwamba unahitaji kuokoka. Wengine waliokoka wakipiga magoti, wengine waliokoka wakiinua mikono, wengine waliokoka wakiwekewa mikono, wengine waliokoka wakiomba peke yao, wengine waliokoka wakiwa wagonjwa mahututi, wakamwambia Bwana uniponye, unisamehe dhambi. Namna tofauti tofauti. Kila mmoja wetu alikuta miujiza wake, na kila mmoja wetu ana ushuhuda wake jinsi gani alivyookoka. Hata hivyo, ulipookoka ulianza safari ya kuelekea mbinguni penye uzima wa milele. Kwa sababu Yesu hajarudi kunyakua kanisa, inamaanisha hatujafika. Tutafika siku ile kanisa litakaponyakuliwa, tutakapoondoka hapa duniani.
Hapo ndipo utaweza kusema nimefika. Mara nyingi safari hii ya kuelekea mbinguni twakumbushwa na safari ya wana wa Israeli walipokombolewa kutoka Misri na kwenda Kanaan. Nyingi safari hii ya wokovu ya kuelekea mbinguni twalinganisha na safari hii ya wana wa Israeli walipokombolewa kutoka Misri ili wapate kuelekea nchi ya ahadi. Tunaona ya kwamba walikombolewa kwa damu, licha ya kwamba kulikuwa na ishara kadhaa alizozifanya Musa, lakini ni ishara moja ya damu ya mwana kondoo ilimfanya Farao kusema ondokeni na mwende, na safari ikaanza. Utafiti unaonyesha kwamba ni yapata watu 650,000 walioondoka katika safari hiyo ya kufika nchi ya ahadi. Katika kipindi cha leo tunapoangalia katika kitabu cha Hesabu sura ya 14, naangalia mambo ya ajabu yanayoshangaza, yanayoshtua, kwa sababu tunaweza kuwagawa watu kwa vikundi vitatu walioanza safari kuelekea nchi ya ahadi. Kikundi cha kwanza ni kikundi cha waasi. Waasi hawa kila kukicha walipokutana na janga, walipokutana na jambo hata ndogo, hawakuwa na imani ya kwamba nchi hiyo ya ahadi inapatikana. Cha kusikitisha hata zaidi, katika kitabu cha Hesabu hii ya 14 tunakutana na mambo ya ajabu. Ni wakati ambapo watu 10 walikuwa wametumwa kupeleleza hiyo nchi ya ahadi, na wakarudi wakileta ripoti, na ripoti ilikuwa ripoti ya kweli, haikuwa ripoti ya uongo. Ripoti hiyo ilikuwa inasema kwamba nchi hiyo ni nchi nzuri, kama vile walivyoahidiwa, ni nchi iliyojaa maziwa na asali, ni nchi ambayo ni tambarare katika mahali pengine, ina matunda. Ripoti ilikuwa nzuri juu ya nchi, nchi ilikuwa nzuri kama walivyoahidiwa. Tena upande mwingine wa ripoti ikawa ya kwamba hata hivyo nchi hiyo si tupu, imekaa watu walio majitu, waliozoea vita, watu ambao ni wakubwa, warefu, wanene, ambao sisi tukisimama mbele yao tunaonekana kama panzi. Hatuwezi kupigana na wao. Ndiyo, ninajua. Wakasema ya kwamba tumekuwa tukisafiri miaka mingi jangwani, hatujakuwa na nafasi ya kuunda jeshi la kupigana na hao watu, hatujakuwa na nafasi ya kukula ya kutosha kupambana na hao watu. Kwa hivyo sisi ni dhaifu, hatuwezi kupigana na hao watu. Ni ripoti ya kweli, lakini wenye walileta ripoti ya kwamba tusiende walifanya makosa, kwa sababu walisahau ya kwamba Mungu aliyewaahidi shamba hilo ni Mungu mwaminifu na atajua namna atapigana na wao. Waliposikia kwamba nchi hii ina majitu, wakasahau wasione mahali pale pa shamba nzuri, wakaangalia upande ule wa majitu. Na Biblia inatuambia katika mstari wa pili ya kwamba wana wa Israeli wote wakamnungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hii. Mbona Musa ametuleta nchi hii tuanguke kwa upanga? Unaona udanganyifu wa adui shetani Ni ajabu sana. Ukikufia Misri ama ukikufia jangwani ni tofauti gani na kukufa kwa upanga? Si ni kifo tu. Kwa hivyo walikuwa wanateta nini? Kelele ilikuwa ya nini? Si ni uongo tu. Mtu akisema kwamba ningekufa Misri, Misri walikuwa wanateswa, wanapigwa, wanakufa kwa mateso, ni kifo, kifo mbaya. Kufia jangwani, unaomba Mungu alete nini? Alete tauni ama alete njaa, aondoe mana, mkufe kwa njaa ama ni nini? Si ni kifo tu. Sasa ukisema kwamba afadhali turudi Misri, mahali ambapo tulikuwa tunateswa, unamaanisha nini? Ni udanganyifu, ni upofu wa macho. Wanaanza kusema kwamba mbona Bwana, yaani wanamlalamikia Mungu, mbona huyu Mungu ametuleta? Wakasahau ya kwamba pamoja na hiyo Mungu alifanya miujiza ndio watoke. Wamesahau ya kwamba Mungu amefanya ishara kadhaa mpaka kupasua maji ya bahari ya Shamu. Mungu amefanya hivyo. Mbona huwezi kuona ya kwamba kama amefanya miujiza hiyo mpaka hapa, hata iliyosalia mpaka kuingia nchi ya ahadi Mungu atafanya? Mbona unafika mahali ambapo unanungunika? Ni kwa sababu ni watu wakaidi. Na mtu akiwa mkaidi katika kikundi hiki cha kwanza, hata Mungu anapofanya mambo mema haoni. Maisha yake yote itakuwa ni mtu wa kunungunika. Kwa hivyo katika kikundi ambacho nimegawa mara tatu, ni kikundi cha kwanza cha watu waliosafiri kwenda nchi ya ahadi, ni kikundi cha watu wakaidi. Wakasema kwamba afadhali turudi kwenda Misri. Hebu angalia mstari wa 4. Wakasema kwamba tumweke mtu mmoja awe akida aturudishe Misri, kinyume na Musa. Tufanye uchaguzi, tumweke mtu aturudishe Misri. Yaani watu wanafika mahali ambapo wanasema huyo Musa na Mungu wake na mambo ya hatutaki tena. Mpendwa, nashangaa kwa sababu kabla ya hawa kuanza safari ndio Musa asaliwe mpaka awekwe katika chombo kinachoelea juu ya maji. Wana wa Israeli walikuwa wamemlilia Mungu, utukomboe kutoka Misri. Ndio Mungu aliponena na Musa jangwani, akamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nami ninakutuma uende wakomboe. Walimlilia Mungu tukomboe, na Mungu amewakomboa. Hapa tena wanafika wanasema, mbona Mungu ametuleta hapa? Mbona uturudishe turudi Misri? Misri ile ile, mahali pale pale, sehemu ile ile waliokuwa wanakula kwa tabu, kwa mateso na kwa mapigo. Mungu ananisaidia niombe na nijiombea kwamba tafadhali Mungu, licha ya matatizo, licha ya magumu, licha ya ugumu wa safari, tulianza na wewe, unisaidie tumalize na wewe. Watu kufika kiwango cha kusema kwamba huyu Mungu ni kama ameniacha, mpaka unasema kwamba afadhali nitafute njia nyingine. Watu wengine wameanza safari na Yesu, wameokoka, wamefika mahali wameona huyu Mungu ni kana kwamba si wa kweli, wamerudia mizimu, wamerudia matambiko, wamerudia uchawi, wengine wamerudia mila, desturi na tabia tulizoacha zamani. Mahali ambapo kulikuwa na mateso, wengi wamerudi kwa sababu kuna kipambaza, kifunga macho. Wamejiwekea makuhani, wamejiwekea viongozi, wanawarudisha watu Misri, mahali ambapo tulitoka, kwa sababu kuna ukengeufu.
Kuna baridi baridi, kuna si moto si baridi, kuna changanya changanya, kuna tabia tabia ya popo, si ndege si mnyama. Akifika mahali ndege wako ana meno kama ya panya. Afikapo mahali panya wako ana mabawa kama ya ndege. Ama kwa kweli maisha ya kinyonga kinyonga, kubadilisha badilisha rangi. Palipo weusi anakuwa weusi, palipo kijani kibichi anaonekana kijani kibichi, palipo wekundu na weupe anabadilika badilika. Ana ushuhuda wa bandia mahali pote. Akiwa na Wakristo ni Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Akiwa duniani anavaa kanzu ya dunia, anavaa tabia, mila, desturi. Ni watu wa kubadilika badilika. Jana walilia na kusema Mungu tukomboe tutoke Misri. Leo wanalia na kusema kwamba nijiwekee akida, kiongozi anirudishe Misri. Mungu alikasirika, ingawa Musa alijaribu kuwashauri, Mungu alikasirika. Akajaribu hata Musa akajaribu kuwaombea msamaha. Akasema, sasa Bwana nakusihi, Bwana wangu uwe mkuu kama ulivyonena, Bwana uondoe hasira. Lakini sauti aliyosema Mungu inatisha. Katika hiyo Hesabu 14 mstari wa 20, Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Lakini ukisikia Mungu akisema lakini, nimewasamehe lakini, wakati mwingine nikisoma neno kama hili nasikia maji inajaa ndani ya tumbo. Mungu anasema nimewasamehe lakini. Hebu sikiliza maneno baada ya lakini. Hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu, wameona ishara zangu nilizotenda kule Misri na huko jangwani, lakini pamoja na haya yote wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikia sauti yangu. Hakika yangu hawataiona nchi hiyo niliyowapia baba zao, wala katika hawa wote walionidharau hapana atakayeiona. Walianza safari, walikombolewa, waliona nguvu za Bwana, lakini walijaribu Mungu mara 10. Maana yake ni kwamba Mungu alikuwa patient mara 10, akiwangojea kila wakati turudi Misri, kila wakati, mpaka Mungu akasema imenifika, imeniboo. Hata Musa umeombea msamaha, enough is enough. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo chungu sana kama Mungu atanena maneno kama hayo baada ya kuondoka Misri, baada ya kuvumilia tabu na shida, alafu eti kama umekaribia, eti ndio Mungu anakuambia hautafika. Eti mpaka umeambiwa na mtu ambaye ametoka huko, wameenda mpaka wamerudi, wamekwambia kuna nchi, kuna nchi hiyo ya ahadi, hiyo nchi iko. Ndio.
Hata na sisi tuna mtu ambaye amekuja, ametuambia kuna nchi nzuri, mpaka hata amefufuka kutoka kwa wafu, Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo ametuambia kwamba tuna nchi hiyo nzuri, nimeenda kuandaa na nitarudi. Lakini mbona wengine wametia shaka? Mbona wengine wamejitafutia maakida ya kuwarudisha katika nchi ya utumwa? Mbona wengine, hata wale ambao mnanisikiliza leo, mmekata tamaa eti kwa sababu ya matatizo tunayokutana nayo? Ni matatizo ya safarini, kuachwa na mke, kuachwa na mume, kusumbuliwa na watoto, kusumbuliwa na mashamba, kusumbuliwa na serikali, kusumbuliwa na uchumi, kusumbuliwa na hali ngumu, kusumbuliwa na magonjwa. Ni tabia ya jangwani. Tunaenda mahali ambapo taabu hizo hazitakuwa tena. Tutaenda nchi yetu ya ahadi ambapo hapatakuwa na magonjwa tena. Tunaenda nchi ya ahadi ambapo hakuna kuoa au kuolewa. Kwa hiyo tabu ya divorce na divorcee, tabu ya kuachwa na kutengwa na kufukuzwa na kuonewa na mume ama na mke. Tunafika nchi ya ahadi ambapo that problem will not be there anymore. Tunaenda nchi ambao watoto hawatakusumbua, hawatanisumbua tena kama wananisumbua. Tunaenda nchi ya ahadi, nchi akaaye Mungu wetu, atakayekuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake. Mbona mambo hayo yanakukatisha tamaa? Wengi kwa sababu ya magonjwa tunasahau ya kwamba tunaenda nchi ambapo hayatakuwa na magonjwa, hata mauti, hata mauti, hata kifo haitakuwa pale. Tunaenda katika nchi ambapo hautakuwa na pesa, kwa hivyo hutasumbuliwa na uchumi. Ni nchi ambayo namna yake, tabia yake, mwenendo wake, hautakuwa na bili ya stima, hautakuwa na bili ya maji, hautakuwa na kuhangaika na kusumbuka. Ni nchi ya ahadi tuliahidiwa na Baba yetu. Lakini mbona wengine wamerudi nyuma? Sina sababu ya kutosha ila moja tu ya kwamba ni wakaidi anyway kutoka mwanzo. Ni watu ambao hawawezi kufanya hesabu na kuona. Katika kikundi hiki cha watu waliokuwa wanagombana na kunungunika, pakatokea watu ambao walijitokeza. Mmoja wao ni Musa, aliwaombea msamaha, akamsihi Mungu sana, na alimsihi Mungu mara kadhaa, si mara moja. Aliomba Mungu na kujaribu kupambana na hawa watu, lakini inaonekana kwamba huyo Musa pia alisumbuliwa na watu mpaka matatizo ya watu ilijaa ndani ya Musa. Musa hakumnungunikia Mungu, lakini alisumbuliwa na watu. Ninaposoma tena neno lingine la kuniguza moyo na la kusikitisha katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 50, Mungu anamwambia Musa kwamba ukwee kwenye mlima, upande katika mlima huu wa Nebo. Katika mlima huo wa Nebo utakufa baada ya kutazama nchi ya ahadi. Hautaingia kwa sababu hukunitukuza mbele za watu. Kwa sababu mlinikosa ninyi juu yangu katikati ya wana wa Israeli, katikati ya maji ya Meriba huko Kadesh, katika bara ya Sin, Kwa kuwa hamkunitakasa katikati ya wana wa Israeli. Kwani utaiona hiyo nchi mbele yako, lakini hutakwenda wala kuingia hiyo nchi niwapayo wana wa Israeli. Eti Musa anaambiwa hutafika kwa sababu ya wana wa Israeli. Si kwamba Musa alimkana Mungu, si kwamba Musa alimtukana Mungu, si kwamba Musa hakuamini Mungu, si kwamba Musa hakuamini nchi ya ahadi. Aliamini, lakini Musa alikwazwa na watu wenye ukaidi. So kikundi cha pili cha watu tunaona ni watu wanaoamini Mungu, lakini hawatafika nchi ya ahadi. Wananusanusa tu, lakini hawafiki kwa sababu wanakubali kukwazwa. Wanachukua watu, wanabeba watu, wanaingiza watu katika maisha yao, wanaenda na watu, hawatafika nchi ya ahadi. Wakristo wengi leo hii waliokoka mpaka wakabatizwa, walitendewa mema na Mungu, ishara na miujiza imetendeka kwa maisha yao kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo hii ninaponena, wengi wanaonisikiliza wamemaliza miezi miwili mitatu, mwaka moja wajaenda kanisani. Wakifikiri kwenda kanisani wanaogopa, wanasikia tumbo inachemka, wanasikia kitu inatoka hapa namna hii na kuingia mpaka kwa koo inawanyonga, eti kwa sababu walikwazwa. Walikwazwa na nini? Na mchungaji. Walikwazwa na nini fulani alifanya? Watu wa kufanya fanya wapo, hawakosi. Watu kwa kukwaza kwaza wapo, hawakosi. Kama Musa angeona Mungu aliposema hawa hawatafika, yeye angekaa upande wa Mungu, lakini hakuheshimu Mungu. Mungu akamwambia hata na wewe haufiki. Lakini furaha ya safari hii, katika Hesabu hiyo hiyo 14 mstari wa 30, Mungu aliposema kwamba hawa watu hawataingia, lakini Mungu akaweka hapo mwanzo, Mungu aliweka lakini. Akasema, Musa, nimesikia maombi yako, lakini hao watu wenye ukaidi hawataingia. Alafu akaweka sentence tamu ambacho ni kinyume na lakini, akaweka sentensi isipokuwa Joshua na Caleb. Hawa watu wananipendeza katika imani yangu, hata katika somo la leo, isipokuwa Joshua na Caleb. Hawa ndio wataingia. Vikundi vitatu. Mbona Joshua na Caleb wanatofautishwa na kikundi cha wakaidi? Mbona Joshua na Caleb wanatofautishwa na kikundi cha wale ambao wanakwazwa? Ni kwa sababu walikuwa na roho tofauti. Joshua na Caleb wanaambia watu ya kwamba msiogope, twende mara, tutawakula, watakuwa chakula chetu. Wanasema tuende mara, tutawapiga. Mungu amekusudia kutupatia nchi hii. Caleb anafika pale na anasema kwamba tangu tulipotoka nchi ya Misri, Bwana ametupigania miaka hiyo yote 40, na sasa mimi ni miaka 80, bado ninasikia nina nguvu. Nipe Hebron, taenda kupigana. Ni watu ambao wana roho tofauti, roho ya imani, roho ya kusonga mbele, roho ya kumtegemea, roho ya kujua kwamba Mungu aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu atatupeleka mpaka mwisho wa safari. Watu wanaoshika imani bila kukengeuka, Bila wanaoshika imani, bila kutishwa tishwa, bila kuingiza watu wengine ambao hawaendi. Ukishikana na watu ndugu, mto ukifurika, eti unaenda na mikono yako unashika moto, utafagiliwa. Uwe na roho tofauti, roho ya imani ya kutazama mbinguni, kwa sababu hakika aliyeahidi Bwana wetu Yesu Kristo yuaja. Baba, katika jina la Yesu, jinsi gani ulivyo Mungu mwaminifu, ukiahidi unalitenda, ukisema unatimiza. Ulipoambia kwamba unawapeleka katika nchi ya ahadi, hiyo nchi ilikuwepo, na wale waliokutegemea kwa hakika waliingia, na tunashuhudia mpaka siku ya leo jinsi ulivyo mwaminifu. Utusaidie tunapongojea kurudi kwake Mesia Yesu Kristo atakayetunyakua tuishi na wewe milele. Tudumu katika imani mpaka siku hiyo itakapofika, kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki.
Nakubali kulitangaza.